Wajumbe kutoka karibu nchi 200 wamekubaliana kuhusu mpango wa ufadhili wa miaka michache ijayo kwa ajili ya ulinzi wa mazingira na bayoanuai katika kongamano la Umoja wa Mataifa la bayoanuai COP 16 ambalo limefanyika mjini Rome. Mengi kuhusu yaliyojiri katika mkutano huo ni katika taarifa ifuatayo ya Angela Mdungu.
Wajumbe katika mkutano huo wa bioanuwai walifanikiwa kupata makubaliano katika dakika za mwisho za majadiliano Alhamisi jioni. Ni baada ya mkutano huo uliofanyika kwa kipindi cha siku 3. Katika kusanyiko hilo, mataifa tajiri na yanayoendelea yameukubali mpango wa dola za Kimarekani bilioni 200 kwa mwaka zitakazotumika kulinda mazingira. Fedha hizo zinajumuisha dola bilioni 30 kila mwaka kutoka mataifa tajiri kwenda kwa nchi masikini. Hatua ya mafanikio katika mkutano wa mjini Roma ni ishara ya kuvuka kizingiti kikubwa na kuushinda mgawanyiko uliokuwa umetawala katika mkutano uliopita uliofanyika huko Cali nchini Colombia mwaka uliopita. Mjadala ulioibua mgawanyiko mkubwa katika mkutano wa awali wa Cali na kisha Roma ulikuwa kuhusu wito wa nchi zinazoendelea wa kuundwa kwa mfuko maalum wa bioanuwai. Wito huo ulipingwa na Umoja wa Ulaya na mataifa tajiri. Akizungumzia mafanikio ya mkutano wa Roma, Rais wa COP 16 Susan Muhammad ametoa pongezi kwa washiriki wote kwa kuufanikisha mchakato huo muhimu.
I like very shortly to really thank each one of the parties for their commitment, for their hard work, and for actually putting all the skin in the game.
Ningependa kumshukuru kila mmoja wenu kwa kujitoa kwenu, kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa juhudi zenu, na huo ndio uongozi tunaouhitaji ili tuweze kusonga mbele katika ulimwengu huu wenye mizozo na migawanyiko. Kwa hiyo ninatumai kuwa tangu Cali hadi Roma tumetoa mwanga mkuu, na mwanga huu unamulika pia nyakati za giza, na hili ni jambo zuri kwa sababu linahusu kuyalinda maisha na hakuwezi kuwa na kitu kingine kikubwa zaidi ya hicho.
And that the strong light, and that light illuminates also these dark times. And this is something very beautiful because it's around protecting life that we have come together, and there cannot be anything higher than that.
Mazungumzo ya mkutano wa kimataifa wa bioanuwai unaojulikana kama COP 16 yalijikita katika utekelezaji wa kiufundi wa makubaliano ya uhifadhi wa viumbe hai pamoja na masuala ya ufadhili. Mkutano huo hufanyika kwa lengo la kuzishughulikia changamoto zinazozikumba nchi nyingi duniani zikiwemo mizozo ya kibiashara, hofu ya madeni pamoja na kusitishwa kwa misaada hasa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuingia madarakani mwezi Januari mwaka huu. Marekani ambayo haijasaini mkataba wa Umoja wa Mataifa wa bioanuwai haikutuma mwakilishi katika mkutano wa Roma.
Asante Angela. Tunatuama hapo Mashariki, Afrika Mashariki, ambapo ni zaidi ya siku 4 tangu hospitali binafsi ziliposimamisha huduma za bima ya afya ya umma SHA Kenya. Wagonjwa wamekwama na wanaendelea kutaabika kutokana na madeni ambayo vituo vya afya vya binafsi na vya kidini vinadai serikali. Kwenye taarifa ifuatayo, Wakio Mbogo anaangazia changamoto katika sekta ya afya nchini Kenya na jinsi hali hiyo inavyoathiri wagonjwa wenye uhitaji mkubwa.
Muungano wa hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mijini na vijijini nchini Kenya, RUPHA, ulitoa tangazo la kusimamishwa kwa huduma za bima mpya ya afya ya umma SHA kwenye hospitali za kibinafsi na za kidini kuanzia siku ya Jumatatu wiki hii. Kwa mujibu wa Daktari Brian Lishenga, mwenyekiti wa muungano huo, hospitali hazina fedha za kuendeleza huduma hiyo, wakisema wanaidai serikali shilingi bilioni 30.
Kwa hivyo ikiwa wagonjwa wako hospitali, vituo vyetu vya afya vinapaswa kuendelea kuwapatia huduma wale ambao wamelazwa kwa hospitali kabla ya tarehe 24, na hata baada ya tarehe 24 tungependa ya kwamba vituo vyote vya afya viwapatie wagonjwa mwelekeo ambao unafaa. Kwa mfano, tunataka wagonjwa wakifika hospitalini waelezwe kwa njia ya upole ya kwamba zile services ambazo zilikuwa chini ya SHA na NHIF zimebadilika kwa muda mfupi.
Wagonjwa wanaotegemea bima hiyo kupata huduma kwenye hospitali za kibinafsi wameendelea kutaabika. Baadhi ya wagonjwa hawajui la kufanya, wengine wanalazimika kuingia mfukoni kutoa fedha zaidi ili kupata matibabu, wengine wanachangisha fedha, huku wengine wakitafuta njia mbadala kama vile kuuza mali zao ili wapate huduma za matibabu. Hospitali za kibinafsi zimekataa kushurutishwa kutoa huduma kwa umma bila ya Wizara ya Afya kutoa mwelekeo wa vipi italipa madeni hayo. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alifika mbele ya Baraza la Seneti kuelezea utekelezaji wa huduma ya SHA. Alikuwa na wakati mgumu pale maseneta walipotaka kufahamishwa kuhusu serikali inajiandaa vipi kutekeleza huduma hiyo. Maseneta wameibua hoja mbalimbali ikiwa ni pamoja na ufadhili wa bima hiyo, uhaba wa wahudumu wa afya pamoja na Athari zilizopo kutokana na hatua ya hospitali za kibinafsi na za kidini kusimamisha huduma ya matibabu kwa kutumia bima ya afya ya umma ya SHA.
Implementation of UHC is not.
Anasema utekelezaji wa huduma za afya kwa wote sio jambo litakalotimia mara moja, ni safari na tunapaswa kuanzia mahali fulani, na kipaumbele chetu kilikuwa kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamesajiliwa, kwa sababu kwa njia hiyo wanaweza kupata huduma. Zaidi ya hayo, tunalenga ufadhili wa afya ili kuhakikisha kuwa michango kwa huduma hii inapanda.
Are coming up.
Baraza la Seneti linataka majibu kuhusu ni kwa nini watumishi wa umma wanakosa kuhudumiwa katika hospitali za kibinafsi kutokana na deni ambalo halijalipwa la bima ya awali ya afya ya umma ya NHIF ambayo ilisitishwa mwaka uliopita kwa ajili ya utekelezwaji wa bima ya afya ya SHA. Huku hayo yakiendelea, maelfu ya wahudumu walioajiriwa katika kipindi cha Uviko 19 kusaidia kuimarisha huduma ya afya nchini wanalalamikia mazingira mabaya ya kazi. Wahudumu hao walifanya maandamano wiki hii katika miji ya Laikipia, Nakuru na Nyandarua, na maandamano mengine yalishuhudiwa katika miji ya Kisii, Busia, Vihiga na Mombasa. Wanalalamika kwamba wamekuwa wakifanya kazi na kupata mishahara ambayo ni theluthi moja ya mishahara wanaolipwa wenzao waliopewa mikataba ya kudumu. Haya yanajiri wakati muungano wa madaktari wa famasia na madaktari wa meno nchini Kenya, KMPDU, umetoa notisi ya mgomo wa madaktari kote nchini mwezi ujao wa Machi. Mgomo huo unatokana na masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na mishahara ambayo haijalipwa na kutokufikia makubaliano kwenye mazungumzo yanayohusu mazingira yao ya kazi. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mratibu wa muungano wa waasi wa AFC unaojumuisha kundi la waasi wa M23 Corneille Nangaa amethibitisha idadi ya watu 11 waliopoteza maisha katika mlipuko wa jana mjini Bukavu, huku akisema kwamba Rais Felix Tshisekedi na jeshi la Kongo wanahusika. Kutoka Bukavu ni taarifa ya mwanahabari wetu Mitima De La Chance inaeleza zaidi.
Alipozungumza na wanahabari Alhamisi jioni, mratibu wa AFC M23 alielezea milipuko iliyotokea wakati wa mkutano wake kama kitendo cha kigaidi. Anamshutumu Rais Felix Tshisekedi na jeshi la Kongo kwa kuhusika na kile kilichotokea. Corneille Nangaa alikariri kwamba ugaidi ni silaha ya wanyonge.
Je voudrais d'abord présenter
Ningependa kwanza kutoa rambirambi zangu kwa familia zote zilizopoteza watu wao na pole zangu kwa wale waliojeruhiwa. Haya ndiyo matokeo ya kwanza tuliyo nayo. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu 11 akiwemo mwanamke mmoja. Mwanzilishi wa mashambulizi mwenyewe atakuwa miongoni mwa waliokufa. Kuna majeruhi 65 wakiwemo 6 waliojeruhiwa vikali. Miongoni mwa 65 waliojeruhiwa kuna watoto wawili. Naonya wakazi wa Bukavu kuwa watulivu.
De rester calme.
Corneille Nangaa amesisitiza matakwa yake ya kuona suluhu la kisiasa kwa mzozo wenye sura nyingi nchini Kongo na ameelezea masikitiko yake kuona Rais Tshisekedi amedhamiria kupigana vita. Pia amemshutumu Tshisekedi kwa kuliondoa jeshi la Kongo kwa kupendelea majeshi ya kigeni. Ikumbukwe Kongo iliukaribisha ujumbe wa kigeni kutoka nchi ya jumuiya ya SADC kusaidia kurejesha amani mashariki mwa nchi hiyo. Mbele ya wanahabari, Corneille Nangaa amethibitisha kwamba maguruneti yaliyowaua wa Kongo wakati wa milipuko huko Bukavu ni aina ya maguruneti yanayotumiwa na jeshi la Burundi. Wakazi wengine wa Bukavu wanaamini kwamba idadi ya vifo na takwimu za majeruhi zinaweza kuongezeka ikiwa kutazingatiwa miundo mingine ya afya iliyo karibu na hospitali ya Bukavu na mahali pa mkutano. Albert ni mkazi wa Bukavu, anasema alinyanyua maiti kadhaa wakati wa milipuko ya Alhamisi.
Nimesikia milipuko mbili kabisa. Kia tizama kwenye ilipukia, naona watu zaidi ya watu 30 walikuwa chini na wengine wameumia vikali, wamepasuka vichwa, miguu. Nilikuwa nikisaidia waliofariki kuwatia katika magari, kuwabeba kwenye morgue na waliolumia kwenye mahospital. Mimi nimesaidia zaidi ya watu 10 wamefariki.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameelezea mshikamano wake na majeruhi na familia za walioathiriwa. Alihusisha mlipuko huu na jeshi la kigeni lililokuwepo kinyume cha sheria kwenye ardhi ya Kongo bila kutaja moja kwa moja Rwanda au AFC M23. Tangu Jumatano, ujumbe ulisambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwataka wakazi wa Bukavu kutoshiriki mkutano huo ili kuepuka hali mbaya zaidi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, AFC M23 imesema kitendo hicho ilichokiita kuwa cha jeuri hakitasalia bila matokeo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Naam, na sasa tukamilishe na taarifa inayosema kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Kikurdi la Kurdish Workers Party PKK Abdullah Öcalan amesema aliyoko gerezani ametoa tamko la kihistoria ambapo amewataka wanachama wake kuweka silaha chini na kulivunja kundi hilo. Pande mbalimbali zimepongeza na kuisifu hatua hiyo ambayo wameita kuwa ni muhimu kwa usalama wa kikanda. Zainab Azizi na taarifa zaidi.
Marekani imesema imefurahishwa na mwito huo uliotolewa na kiongozi wa Kituruki wa kundi la PKK Abdullah Öcalan. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa katika ikulu ya Marekani, Brian Hughes, amesema ni hatua muhimu itakayosaidia kuituliza Uturuki ambayo ni mshirika wa Marekani pamoja na washirika wengine wanaoshirikiana katika mapambano dhidi ya kundi la ISIS katika eneo la kaskazini mashariki mwa Syria. Kwa upande wao, Wakurdi wa kundi la SDF nchini Syria pia wameupongeza ujumbe wa kiongozi wa Kikurdi Abdullah Öcalan aliyeko gerezani wa kulitaka kundi lake la wanamgambo liweke chini silaha na kulivunja kundi hilo kama sehemu ya jitihada mpya za kuumaliza mzozo wa muda mrefu wa karibu miongo minne kati ya wanamgambo hao na serikali ya Uturuki, mgogoro ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu. Kiongozi wa kundi hilo la Wakurdi la Syria Democratic Forces SDF, Mazlum Abdi, amesema ameupokea wito wa mwanzilishi wa kundi la PKK kwa furaha kubwa. Amesema anaitazama hatua hiyo kuwa ni chanya kwa sababu inahusu amani. Wakurdi katika eneo hilo wanatumai kuwa kumalizika kwa mzozo kati ya PKK na Uturuki pia kutamaanisha mwisho wa mzozo kati ya kundi la Wakurdi la Syrian Democratic Forces SDF na makundi yanayoungwa mkono na Uturuki nchini Syria. Iraq pia imeukaribisha vyema wito wa mwanzilishi wa kundi la PKK wa kulisambaratisha kundi lake la wanamgambo wa Kikurdi. Imesema hatua hiyo itaimarisha uthabiti na usalama wa eneo hilo. Katika ujumbe wake kutoka jela iliyopo kwenye kisiwa kilicho karibu na Istanbul, Öcalan alisema chama cha PKK kilichopigwa marufuku nchini Uturuki kinapaswa kufanya kongamano na kuamua kulivunja kundi hilo. Tamko la Öcalan lilisomwa na wawakilishi wa chama cha Wakurdi cha DEM mjini Istanbul siku ya Alhamisi. Ujumbe kutoka kwenye chama hicho ulimtembelea Öcalan jana asubuhi katika jela iliyopo kwenye kisiwa cha Imrali katika bahari ya Marmara. Miongoni mwa wajumbe hao alikuwemo Ahmed Turk ambaye alihusika katika mazungumzo na Öcalan miaka iliyopita.